Ndugu mgeni rasmi, afisa michezo wa mkoa wa Dar es Salaam, tunapenda kukaribisha katika shughuli yetu ya leo ambayo ni shughuli ya kamati ya mashindano na vifaa ya baraza ya shirikisho la mchezo wa ngumi Tanzania. Shughuli yetu ya leo ni shughuli maalum kwa ajili ya kuzindua uchangiaji wa vifaa vya michezo ya ngumi kwa klabu na timu mbalimbali za michezo ya ngumi Tanzania. Mchezo wa ngumi ni mchezo pendwa, ni mchezo ambao unaletea sifa kubwa sana taifa letu na ni sehemu ya ajira kwa vijana wetu. Kwa hiyo sisi kama kamati ya mashindano na vifaa ya shirikisho la ngumi Tanzania tumeona ni vyema tuanzishe mpango wa kuchangia vifaa mbalimbali kwa timu ili tuibue vipaji vingi zaidi ili na taifa letu liweze kupata sifa zaidi katika mchezo huu. Mchezo huu unapendwa na vijana wengi na vilevile unapendwa na watu ambao sio vijana, hata watu wazima, lakini mara kwa mara tumeona kwamba unakuwa unafifia kwa sababu haupati hamasa ya kutosha, na hususan katika upatikanaji wa vifaa ambavyo ni vya gharama kubwa. Kwa hiyo sisi kama kamati tukasema leo ni vyema tukutane, tuwaombe wadau wachangie vifaa vya mchezo wa ngumi Tanzania kwa klabu mbalimbali za mikoa, na vile vile ni kwa ajili ya usalama wa wachezaji wenyewe. Wasipopata vifaa vya kuchezea, mara nyingi wanatumia vifaa ambavyo sio salama na vinaweza kuwaathiri kiafya. Ndugu mgeni rasmi, kabla sijaendelea, ningeomba tufanye utambulisho kwa sababu hii ni kamati ya mashindano na vifaa ya mashindano vifaa ni pamoja na kuandaa mashindano mbalimbali hapa nchini, mikoani na kwenye kanda. Kwa hiyo kamati hii, kutokana na mpango tulianzisha, tuna mpango vile vile kuanza kuwa na mashindano kila mkoa, alafu na mashindano ya kanda ambayo yatachangia mashindano ya taifa ya mchezo wa ngumi. Lakini vile vile kamati ya mashindano ya vifaa ya BFT inashughulikia vile vile mashindano ya kimataifa. Tunao mabondia wengi wanashiriki mashindano ya kimataifa na wameletea sifa kubwa sana Tanzania. Lakini hatuwezi kuwa na mabondia wazuri bila kuwa na vipaji vilivyokuzwa. Kwa hiyo leo hii kama ninavyosema, tunazindua mpango wetu na tumeanza na vifaa vichache ambavyo baadaye utavikabidhi, na baada kuvikabidhi na kwa baadhi ya club na DABA. DABA ni shirikisho la ngumi la Dar es Salaam kwa ajili ya kuanza mashindano yenyewe, lakini vile vile tutaomba uzindue rasmi mpango wetu wa kuchangia vifaa na waombe wadau watuchangie vifaa zaidi kwa ajili ya mpango huu. Ndugu mgeni rasmi, baada ya kusema hayo, naomba sasa nimkaribishe rasmi ili utoe neno. Asante sana.
Boxing itapiga hatua kubwa sana kwa jinsi ninavyoona, jinsi ambavyo mmeanza na mashirikiano ambayo mnayafanya kuanzia BFT mpaka kushuka chini huku Daba. Nadhani mara yangu ya kwanza katika miaka hivi karibuni kuona mashirikiano kama haya, na lazima niseme tu, niwe mkweli, nimefarijika sana na hichi ambacho mmepanga kukifanya BFT. Huko nyuma kulikuwa na sintofahamu baina ya chama cha kitaifa na mkoa, lakini kwa sasa naona mambo yanakwenda vizuri kweli kweli, kiasi kwamba sasa hata mimi mnanirahisishia kufanya kazi kupitia kwenu nyinyi BFT pamoja na BMT. Naamini boxing Dar es Salaam itapata mafanikio makubwa zaidi. Lakini niseme tu, rais wetu kipenzi Mama Samia amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba michezo yote inakuwa kwa kasi kubwa, tofauti na kipindi cha nyuma. Tuliona alianza na goli la mama kwenye vilabu vya Simba na Yanga na mpaka national team, lakini sasa amekuja na kwenye boxing. Nadhani tumekuwa tukisikia knockout ya mama, na inawezekana akashuka mpaka huku chini kwenye vifaa kupitia sisi wasaidizi wake. Kwa hiyo tuendelee kuiunga mkono serikali kwa kuendelea kutuwekea mazingira rafiki ili boxing iweze kuchezwa na kusambaa, na kama ambavyo ametoka kusema kiongozi hapa, ni moja ya chanzo kikubwa sana cha ajira. Yaani sasa hivi kuna mabondia ambao wanaendesha maisha yao kupitia mchezo wa ngumi, si ndio jamani? Wapo wengi, yani hata ukimkamata mtoto mdogo ataanza kutajia tajia majina, sio kama ilivyokuwa zamani. Kwa mimi niwashukuru na niombe tuendelee Muunga mkono serikali yetu. Lakini jambo la kufurahisha zaidi, nilikuwa nasikiliza maelezo ya ndugu yangu hapa. Amesema wanaanza kugawa vifaa, lakini pia kutakuwa na mashindano mbalimbali. Na nilikuwa namng'ata sikio, nilimuona wakati anagawa vifaa kule Bukoba kule. Nikasema kama ndio mmeanzia mpaka kule na mnakwenda na mikoa mingine, itakuwa ni jambo la heri sana. Na kama baadaye atafanyika hayo mashindano ya mikoa, kanda, mpata bingwa wa taifa, itakuwa ni jambo la heri sana. Maanake mara kwa mara ndugu zangu wa Daba wamekuwa wakijitahidi sana kufanya mashindano ya mkoa. Lakini mwisho wa siku nikaona sawa, akishapatikana wanaenda wapi sasa? Yaani natamani ifike mahali wao wanakwenda kushindana na mabingwa wa mikoa mingine au kanda zingine. Mwisho wa siku mabondia wapate hizo platform za kupigana na kuonyesha uwezo wao. Kwa hiyo nimefarijika sana kusikia kwenye kalenda yenu mmepanga kitu hicho mkifanye. Na mimi niwakaribisheni pale ofisini endapo mtahitaji support yoyote, kama ni kumbi za mikutano, kama ni nini, mimi nitawapatia bure. Tutakutana pale kwa ajili ya kupanga mipango ya boxing kwa ajili ya maendeleo ya vijana wenu. Lakini pia kipekee niwashukuru kwa hichi kidogo ambacho mmepanga kutoa kwa mabondia na timu zetu, kwa maana ya vifaa ambavyo leo watapatiwa. Kwa kweli mmefanya jambo kubwa sana. Ni ukweli usiopingika, ukienda kwenye gym zetu vijana wanafanya mazoezi bila vifaa. Wanafanya mazoezi bila vifaa, wakati mwingine wanaumia. Na maumivu ya mazoezi ya box unaweza usiyaone leo, lakini baada ya miaka mitatu, minne, mitano, madhara yake sasa yanaanza kuonekana kwa kijana. Au unashangaa tu, huyu bondia mbona kapigana muda mfupi sana, amepotea, amezeeka, amechoka, anaumwa. Kumbe hakuwa na msingi mzuri wa maandalizi yake kuanzia mazoezi. Kwa hiyo naamini kupitia vifaa hivi vitakwenda kuwasaidia na kuondoa hayo matatizo ambayo yalikuwa yanawapata vijana wetu. Lakini pia ataongeza hamasa na chachu kwa vijana wengi kuupenda mchezo wa boxing.
Mimi naitwa Kaloli Godfrey, mwenyekiti wa chama cha ngumi mkoa wa Dar es Salaam. Chama chetu cha ngumi za ridhaa mkoani Dar es Salaam DABA kimefarijika sana na mchango mkubwa ambao haijawahi kupata toka tuwe kwenye madaraka yetu. Tumepata huu msaada wa vifaa vya michezo kwa chama chetu cha ngumi na kwa baadhi ya vilabu vya mkoa wa Dar es Salaam. DABA inawashukuru sana kamati ya mashindano na vifaa ya Shirikisho la Ngumi Tanzania BFT kwa mchango wake huu mkubwa, na vile vile tunapenda kuwaomba wadau wengine yani waige huu mfano, wajitokeze, wausaidie huu mchezo wa ngumi upate kuwa na vifaa ili vijana wetu wanapocheza wakiwa wamevaa vifaa vya kisasa, basi ni matarajio yangu na wenyewe watacheza ngumi za kisasa. DABA inawashukuru sana Shirikisho la Ngumi Tanzania kwa huu mchango wao waliotoa, na tunaomba tena makampuni mengine na yenyewe yajitokeze kusaidia huu mchezo yani.